Wataalamu wa uchumi wa buluu kutoka zaidi ya nchi 16 za Afrika wamekubaliana kubadilishana uzoefu na kushirikiana ili kuhakikisha mazao yanayopatikana katika vyanzo vya maji kama vile bahari, mito na mabonde yanayonufaisha jamii nzima ya Waafrika.
Wataalamu hao wamefikia makubaliano hayo katika mkutano wa uchumi wa buluu uliofanyika katika siku 3 jijini Banjul, Gambia, huku wakihimiza ufanisi katika ubunifu, kulinda mazingira na kushirikiana ili fursa zinazopatikana ziweze kutumika kwa manufaa ya Afrika.
Kongamano kama hili nasema ni muhimu katika sekta yetu kwa sababu ni jukwaa kubwa la kujifunza kutoka katika wataalamu mbalimbali ambao wamebobea kwenye maeneo hayo, na tukijumlisha kwa pamoja, na ndio kikubwa mimi ninaweza kusema tutoke nacho hapa.
Azimio mojawapo ambalo tumefikia ni kwamba nchi za Afrika tunahitaji kusimama pamoja, kukusanya nguvu za pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaweka sheria na taratibu, lakini pia tunapata kuwekeza vema katika masuala ya uchumi wa bluu ili wananchi ama Waafrika wapate kufaidika na huu uchumi wa bluu.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa usalama na mazingira Leticia Mutaki kutoka shirika la uwakala wa meli nchini na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania Dr. Ismail Kimirei wanazungumza udhibiti wa uchafuzi wa mazingira katika vyanzo vya maji pamoja na matumizi ya teknolojia ya TEHAMA katika kuboresha uchumi wa bluu.
Kupitia TASAC pia tunahusika moja kwa moja na kuangalia masuala kwa mfano haya ya uvuvi haramu kupitia ule mkataba wa Djibouti Code of Conduct. Tunaangalia mambo ya hiyo nasema ni illegal fishing. Kwa hiyo sisi tunadhibiti masuala kama hayo.
Tumekubaliana kwamba tutahitaji kutumia TEHAMA, matumizi ya TEHAMA kwenye mnyororo mzima wa thamani wa usafirishaji na uchumi wa buluu.
Witness Matiku, Channel 10.